Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wazee, nipo mbali na Zanzibar na wala nilikuwa sitaki kutoa video yoyote, sitaki kuongea chochote, lakini kwa hili limenifanya niongee kwa sababu nimefurahi. Sikilizeni, mimi Ibrahim Siafu nitasimama na taifa lolote ambalo litaisaidia Waislamu kwa njia yoyote. Waisraeli hamtaki amani wala vita visistop, vita viendelee wazee. Washenzi wa moja nyie, mliwatesa sana watu wa Palestina, mnawatesa mpaka leo Gaza nyinyi, mnawatesa sana watu wa Lebanon nyinyi, mnawatesa watu wa Syria nyinyi. Washenzi wa moja. Mimi Ibrahim Siafu nitasimama na kiongozi yoyote atakayekuwa na maslahi ya Uislamu. Sawa, Iran tuna mashaka nao. Iran sisi Waislamu, msimamo safi wa Ahlusunna wal Jamaa, tuna mashaka juu ya itikadi yao kuhusiana na itikadi zao za Kishia. Lakini katika jambo hili la kuangalia maslahi tutaungana na Iran kwa njia moja au nyingine. Wahuni wa moja nyie, mnataka amani sasa hivi? Nyie mnataka amani? Mungu ambariki sana na mpe nguvu Vladimir Zar Putin. Yeye ni kafiri, nategemea kuna siku atakata tafakari vizuri kuhusu dini ya Kiislamu, lakini ana maslahi na Uislamu kwa sababu anawasaidia Waislamu. Putin ndo aliwasaidia wa Palestina, lakini pia Kim Jong Un tuko pamoja naye, lakini pia rais wa China tuko pamoja naye, halikadhalika pia Ibrahim Traore kutoka Burkina Faso tuko pamoja naye. Haijalishi viongozi watakuwa ni si Waislamu, lakini kama watasaidia Waislamu nitaungana nao. Sasa nyie njooni hapo mnaambia Putin nani? Putin bana ni kiongozi, hana uchu wa madaraka, hana njaa, hana shida. Niko pamoja naye, nasimama na Iran kwa hili.